E bana, mambo vipi bana?
Poa poa kaka.
Habari za leo?
Ah, safi.
Za mida?
Safi kabisa.
Za toka dabi?
Ah, mbaya.
Tupe majina yako matatu, jina lako.
Bana, mimi naitwa Abu Halid Idi.
Okay.
Na chambuzi la mchongo unaweza kuniita hivyo.
Chambuzi la mchongo.
Chambuzi ambalo lina mipaka.
Okay.
Ndio.
Wewe ni mwana Simba kindakindaki au
mwana Simba damu?
Ehe.
Yaani hata kunikata damu yangu ni Simba tu.
Baada ya dabi nadhani dabi uliiona, sio? Jinsi ilivyokuwa. Ehe, baada ya dabi nafikiri unaizungumziaje kwanza dabi?
Ah, sina cha kuizungumzia sana. Tumepigwa.
Mmepigwa.
Tumepigwa.
Sasa baada ya dabi bana, yamezuka mengi mengi yamezuka. Moja kati ya stori ambazo zimelinki mtandaoni sasa hivi ni kocha wa Simba Unyamani pale sasa hivi nasikia hayupo ambazo zina linki kwenye mitandao na nini kwamba hajatua tena Unyamani. Swali langu la msingi kwako, je, kama shabiki au sio bana wa Simba, nini hasa kilichomuondoa kocha wa Simba?
Ah, kocha Fadlu Davids ni kocha mzuri sana. Na sababu kumuondoa kocha Fadlu Simba, nadhani kwa mtu mwenye akili, kwa shabiki wa mpira, anajua mpira, hatuna cha kufikiria sana. Fadlu Davids tokaje Simba kacheza dabi karibu nne kama sikusai nne zote akapigwa. Sawa. Ah, kocha Fadlu Davids tokaje Simba ni nusu mwaka sasa hivi kafanya mazuri na mabaya 50-50, hajafaulu hajafeli. Kocha Simba akatufikisha finali ya shirikisho barani Afrika. Ni hatua nzuri kwake, lakini kibaya zaidi ni kufungwa dabi nne mfululizo. Ni sababu ambayo ni historia mbaya kwake kiufupi.
Kwa hiyo sababu kubwa yeye kuondoka Simba ni nini?
Ah, kwa maoni yangu mimi, maana hakuna taarifa official, ni maneno ya watu yamezidi sana. Ni fedhea, ni fedhea kwake.
Fedhea kivipi?
Unafungwaje dabi nne mfululizo? Ni fedhea, ni fedhea. Dabi nne mfululizo ni sababu kubwa kwangu.
Yeye yeah, atakuwa ameona ni aibu sasa.
Ah, kwa nature ya ukocha hakuna aibu kwenye kufungwa. Labda niingie deep sana kwenye uongozi. Sidhani kama anapata ushirikiano kutoka uongozi.
Unazungumzia uongozi ndo alosababisha yeye kuondoka?
Inawezekana.
Kivipi?
Ah, unapokuwa kwenye timu kuna vitu vitatu vya muhimu. Cha kwanza, kuwa na timu bora ndani ya kiwanja. Cha pili, kuwa na uongozi mzuri. Cha tatu, kocha mwenyewe. Sawa. Inawezekana una timu bora au una uongozi mzuri. Inawezekana una uongozi mzuri au una timu bora. Yeah.
Je, labda sio sababu ya kwamba kipato labda pengine dau na vitu kama hivyo limekuwa dogo ndani ya Simba?
Hapana. Kocha Fadlu Davids hakuna alichokifanya kikubwa hivyo cha kupanda dau. Chukulia makocha wengine, iza mchukulia kocha Nabi. Nabi alifanya makubwa.
Nabi wa Yanga.
Ya, alifanya makubwa ndani ya Yanga, ndio maana dau lake likapanda. Sasa leo hii kunaambia kocha Fadlu Davids kwamba dau lake limepanda kwa kitu gani alichokifanya kikubwa? Finali moja
amewapeleka lakini kimataifa.
Sawa, finali moja sio kama dau lake lipanda. Angeondoka toka mwaka jana. Lakini kocha Fadlu alianza na Simba akaenda pre-season na akarudi tena. Leo hii kunaambia dau limepanda, sio kweli. Limepanda pandaje? Umefungwa dabi nne.
Kwa hiyo sasa sababu ya yeye kuondoka ni nini kama sio pesa kwamba ni ndogo?
Sio pesa. Nadhani wakati wake sahihi kuondoka ndani ya Simba.
Sasa anaondokaje tu?
Makocha walio wengi anaangalia kwanza CV yake, haangalii pesa.
Kwa hiyo pale analinda CV.
Kufungwa dabi nne mfululizo, kufungwa dabi nne mfululizo kwa akili ya kawaida. Mimi kama shabiki wa Simba tu sikai mtaani kwa raha.
Sawa. Haujisikii raha?
Sisikii raha kabisa.
Kwa hiyo na yeye
Hata hapa nimevaa jenzi, nikaona panga najificha. Sikai kwa raha mtaani. Haya nakaja kwa raha ndani ya Simba dabi nne zote.
Kwa hiyo ameogopa dabi nyingine inayokuja tena.
Ah, inawezekana. Kwa sababu tukija kwenye kikosi cha Simba na Yanga, wenzetu wametuzidi.
Nani ndo aliowazidi?
Yanga wametuzidi.
Kwenye nini?
Kwenye vyote.
Wewe kama mwana Simba unawezaje kumsifia Yanga?
Ah, ukweli huwa haupingiki.
Tuambie ikoje hiyo?
Ukweli haupingiki. Chukua wachezaji wa Yanga, chukua wachezaji wa Simba. Ni mbingu na ardhi. Sawa. Chukua Pacome, chukua Ahoua. Ahoua ni mchezaji mzuri lakini sio kwenye level ya Pacome. Sawa.
Yeah. Na wasemaji wengine wakasema kwamba sasa hivi Yanga wanachotafuta ni matokeo tu.
Iko hivyo. Hakuna mtu anaingia uwanjani kufungwa.
Kocha, mchezaji, shabiki, mimi napoenda uwanjani nataka matokeo.
Lakini kwa upande wa Simba wachezaji wengi kocha alikuwa yupo katika hali ya kuwachagua pia. Unataka kuniambia kwamba hata hizo chaguzi alizozifanya bado tu sio sawa?
Labda niseme kitu kimoja, chaguzi za kocha sio lazima ziwe sawa. Wewe unaweza kuwa kocha kwa ndugu yako anacheza mpira pale ukamwambia njoo tule hela. Sawa. Kwa hiyo chaguzi ya kocha sio lazima iwe sawa.
Kwa hiyo aliwaita ndugu zake wapige hela.
Inawezekana. Kocha Fadlu Davids kasajili karibu wachezaji sita kama sikosei. Nikimwanza Nabi Kamara, sawa. Nani huyu nani? Mahema. Mahema toka aje Simba ni mechi karibu tatu sasa hivi. Bado sio matarajio yetu mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kiwango cha kocha nyewe mnavyoona kiwango chake ni kizuri au kidogo?
Kiwango cha kocha ni kizuri kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi.
Sasa uzuri unakujaje na dabi mnashindwa?
Kiwango cha kocha ni kizuri, nimezungumzia vitu vitatu. Sawa. Dabi ina vitu vingi sana. Kwanza inaanzia chini kwenye uongozi, mashabiki, wanachama. Inawezekana kocha Fadlu vitu havipati. Ya, ushirikiano haupati kutoka kwa watu.
Kwa hiyo sababu inaweza ikawa ni uongozi mle mle ndani.
So inawezekana ndio hivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ni uongozi ya mwanzo.
Okay. Asante bana mtazamaji, kama ulivyosikia ndugu mwana Simba hapa amejaribu kuzungumza mawili matatu ambayo yeye anayaona kwake yako sawa kulingana na kwamba amezungumza kwa nafasi yake kuangalia nini ambacho anakiona kwenye Simba na amejaribu kutoa maoni. Ehe, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, au sio bana? Fuatilia Masawi Media kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, lakini pia hadithi, tamthilia. Karibu sana.